Haya, mume kisha kufa na mwanamke kisha kaa eda. Shekhe anasema almirathu, mirathi, na sisi tunaita hivyo hivyo mirathi. Mirathi ni mali aliyeacha maiti, ndio inaitwa mirathi. Sawa? Mali yoyote aliyoacha maiti inaitwa mirathi, mpaka nguo, viatu, mkanda, saa, vyote vinaitwa mirathi. Kwa hiyo mirathi ni mali aliyoacha maiti ambaye tumepata hakika ya kufa kwake au kahukumiwa kifo. Sio kuhukumiwa mahakama kama hivyo anavyohukumu mahakama. Kuhukumiwa kifo ni kwamba mtu katupotea huyu muda mrefu sana, hatuna taarifa naye. Sisi tumeelewana? Hatuna taarifa naye. Hakimu au kadhi akahukumu kwamba huyu mtu kafa, tunamhukumu kwamba amefanya nini? Amekufa. Na kadhi ataangalia vigezo vingi sana vya kumhukumu mtu kwamba amekufa, sio anahukumu tu hivi hivi. Anaweza akaangalia watu wa lika lake, watu waliozaliwa lika lake wengi wamefanya nini? Wameshakufa, na sisi hatujui taarifa zake, hatujui nini. Kwa hiyo kadhi anaweza akahukumu kwamba huyu mtu tunahukumu kafa. Kwa hiyo akishahukumu kwamba kadhi huyu mtu kafa, hivi vitu vyake vinakuwa ni mali ya mirathi. Sawa? Kwa hiyo shekhe anasema idha mata mayitun, na hii sijui kama kilugha kama imekaa sawa, atakapokufa maiti, maiti hafi tena, eh? Angesema idha mata insanun, atakapokufa nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Idha mata mayitu tena, eh?
Itakuwa ndo imemaanishwa hiyo, itakuwa ndo amemaanisha
Kwa hiyo tumaanishe tu kwamba alikuwa kamaanisha insanu, lakini kwenye maandishi hapa hakuwa sawa.
binadamu,
Sawa? Marehemu kafa. Sasa marehemu ni nani na aliyekufa nani? Ndio hicho alichokiandika Sheikh. Atakapokufa marehemu, sema atakapokufa mwanadamu.
mwanadamu.
Sawa? Wataraka malan, akaacha mali, yukusamu baina warathatihi, mali hiyo itagawiwa kati ya warithi wake. Lakini baada takfinihi, baada ya kuwa tayari aishavishwa sanda, wa qada'i dainihi, na kulipa madeni yake, wa tanfidhi wasiyatihi, na kutekeleza wasia aliyouacha. Hatuwezi kugawa mirathi bado tuwakilishe marehemu tayari gharama za kumzika zimeshatoka kwenye mali yake, madeni amelipiwa. Kama alikuwa na uwezo wa kwenda haji, lakini mwenyewe tu akawa ni delay ya kwenda, ni deni la Mwenyezi Mungu hilo. Kama kaacha mali ambayo inatosha mtu kwenda kumhijia, itatolewa, ni deni la Mwenyezi Mungu. Alafu atatolewa madeni ya binadamu, alafu utatolea usia alioacha. Na usia hapa tunaokusudia ni usia unaomsaidia marehemu mwenyewe. Yaani marehemu alikuwa na nyumba mbili tatu, akasema nyumba yangu fulani ambayo iko sehemu fulani, kodi zile za ile nyumba Sasa huo unaitwa wasia. Baada ya kufa mimi, hizo kodi zipeleke kwa watoto yatima au zipelekwe sijui wapi, kwenye kheri yoyote ile. Huu ndio unaitwa wasia. Sisi tumeelewana? Lakini wewe unamuhusia mali mwanao, Mtume ameshakataza la wasiyata liwarithi, hakuna kumwachia wasia mtu ambaye anayekurithi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo wasia huu lazima utekelezwe, kwamba kama aliacha wasia marehemu kwamba wasia fulani kabla mali haijagawiwa lazima utolewe ule wasia.